Pose. Hili ngumi la kuwapiga CCM. Kina mama wenzangu, mimi ni mama yenu, mimi ni dada yenu, wengine ni mdogo wao. Umri wangu haupungui miaka 60, lakini hivi nilivyo, Chadema ndio inanifanya mimi niwe binti, lakini hekima na busara zimenijaa. Mimi ni mwanasiasa mkongwe. Mimi wale wasionijua, mimi ni Susan Limbweni Kiwanga niliyojiunga na upinzani mwaka 95. Nilikuwa NCCR Mageuzi, nikafanya siasa, nikaona chama makini cha kujiunga nacho mimi kwenda kuchukua nchi ni Chadema. Mwaka 2004 nikajiunga na Chadema rasmi. Nikapiga jalamba Chadema nikiwa kama afisa wa makao makuu katika kitengo cha wanawake. Kulikuwa hakuna BAWACHA, ilikuwa kurugenzi. Nilikuwa pale nashirikiana na mdhamini sasa Mama Kom, yeye ndo mkurugenzi, mimi afisa. Tukaona hii Chadema bila kuwa na baraza la wanawake hatuendi kuchukua nchi. Tukatoa mawazo, tukatengeneza rasimu. Mimi nimeandika mwenyewe kwa mkono wangu kama afisa hiyo rasimu ya baraza la wanawake. Ikaenda ikaboreshwa PTA, ikapatikana baraza la wanawake, na tukaanza kuchagua viongozi kuanzia chini mpaka juu. Ndugu zangu, mimi katika siasa hii mwaka 2015, 2010 Dr. Slaa alikuwa mgombea urais. Mimi ndo nilizunguka nchi nzima bara na visiwani kumnadi Dr. Slaa, wakati huo namuita dokta wa ukweli. Nikapambana milima na mabonde, mimi Susan Kiwanga. Mwaka ule nikabahatika kupata viti maalum. Ndugu yangu, ni kubahatika. Mwanamke yeyote, hata ukiwa ndani ya mwanachama wa kawaida, hata ukiwa wa wilaya, hata ukiwa wa kata, bahati yako ikija inakuja tu, utapata viti maalum. Na mimi siwezi kujinafasi kwamba mimi wewe nitakupa kiti maalum kwa sababu ni kiongozi wa kanda. Hiyo ni uongo. Uongo. Viti maalum vya wanawake sio vya viongozi peke yake. Uongo kweli? Vitu vyote. Kwa hiyo nikabahatika kupata viti maalum. Nikasema sasa ndo hapo hapo mtoto wa maskini mimi. Nikajikita ndani ya mkoa wa Morogoro nikiwa kama mwenyekiti wa chama, nikapiga jalamba katika majimbo yote, nikatengeneza kura, nikatengeneza wanachama, tukapata majimbo matatu. Jimbo nikaenda kugombea Mlimba, Julikali Kilombero, nani Profesa J Mikumi. Piga jalamba mtoto wa kike, tunashinda majimbo haya matatu, halmashauri mbili, madiwani kibao karibuni mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo tukafuta kichaka cha CCM ndani ya mkoa wa Morogoro chini ya Susan Limbweni Kiwanga. Nikashinda jimbo la Mlimba, nikaenda bungeni. Wale wanaoingia katika YouTube wanajua jinsi nilivyokuwa napambana na CCM. Mimi ndio kiboko ya CCM katika wanawake. Mimi nawaambia, wala sijisifu, lakini ukweli ndio huo. Uongo kweli? Mimi Susan Kiwanga siogopi polisi wala babake polisi. Samia saizi yangu, Chitanda saizi yangu, Mele Chitanda saizi yangu, UWT. Hivi akisikia mama Kiwanga leo wanampa kula, wanajificha kama panya wamemwona paka. Mniamini mama wenzangu, mimi sifanyi kwa maneno, mimi nafanya kwa vitendo. Ni mwanamke pekee ambaye nilishinda jimbo na wengine, lakini wengine wote wameshaondoka. Namshukuru Mungu, Aida amepenya mwaka 2020. Mimi nilikatiwa juu kwa juu. Mimi najiandaa. Ukienda Mlimba mimi ndo mbunge wao ndugu yangu. Naomba niwape uzoefu tushirikishane. Mimi ni jalamba na mwaka wa uchaguzi, mimi sikai nyumbani, nitatembea jimbo kwa jimbo. Nyinyi sekretariat mtakaye nipa.
Asante sana mgombea. Timekeeper ananiambia muda wako umeisha. Maswali matatu. Natamani kuona sura ngeni, wengine mmeshauliza sana. Hujauliza? Naomba peleka pale mic pale, swali la kwanza. Tuwai, tuwai tafadhali. Wale ambao hawajauliza kabisa. Hujauliza.